Kadri ya muda unavyozidi kuyoyoma na mambo yanazidi kupamba moto katikati kabisa ya jiji la Arusha ambalo limeonekana kuwa na shamra shamra na matashtiti ya hapa na pale ya kukaribisha mwaka mpya wa 2020 na 25. Na kwa sasa tunayo show ya pikipiki. Vijana wa Ngarenaro, vijana wa Marrakesh, vijana wa Morocco wameendelea kutumbuiza na kuwa sehemu ya naksh naksh za hapa na pale, na yote ni kuonesha Arusha ipo tayari, Tanzania ipo tayari na Afrika Mashariki ipo tayari kupokea mwaka mpya.
Badala ya kupiga bia mbili kwa shilingi 10,000 unapiga bia tatu alafu unarudishiwa chenji buku. Kwa hiyo unakunywa bia tatu unapewa na buku ya nauli.
Uhakika, uhakika.
Basi nenda tukale bata.
Nyuma yangu sio nyumba, la hasha, ni skrini kubwa ambayo ina muonekano kama wa room yako pale nyumbani, na hii italeta matukio live yote yatakayoendeshwa katika mitaa iliyofungwa katikati ya jiji la Arusha. Macho na masikio ya walio wengi kwa tarehe ya kuanzia jana, leo, kesho na kesho kutwa yamejielekeza ndani ya jiji la Arusha.
Tuko kwenye hatua za mwisho za maandalizi na kwa sasa tunakaribia kuwasha TV yetu ambayo itaonyesha sanaa mbalimbali za utalii pamoja na tukio la kupokea mwaka. Kama unavyojionea, Arusha imejaa, watu ni wengi, wamezunguka roundabout ya Clock Tower. Kwa sasa tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu kesho na kuanza maandalizi ya kupokea mwaka barabara. Hii screen zote unazoziona hapa mbele yako ni mita 7 kwa 5 ambazo zina display. Unaweza ukakaa mita 500 ukaona mtu kama unavyoangalia kwenye TV yako nyumbani. Kwa hiyo na lengo ni kwamba tutakuwa na watu wengi sana ambao wamekusanyika katika eneo hili na wanaweza wakawa umbali hata wa zaidi ya mita 500. Lengo ni kila mmoja apate ladha ile ile akiwa umbali wowote ule.
Mita 7 kwa mita 5 ni ukubwa wa nyumba ya mtu fulani hiyo.
Ni zaidi ya nyumba ya chumba cha mtu. Kwa hiyo imagine kitanda chako cha 6 kwa 6, tuna TV kubwa zaidi ya kitanda chako.
Na hapa ni jijini Arusha na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV
always on time.